Na kuelekea kwenye dabi. Sasa hebu nikuulize swali. Kwa Yanga ile na Simba hii ambayo umeiona kule Kagame. Maana wakwambia ile sio Simba ile. Umeona?
Mtego.
Blaza aliweza kushinda makombe kazoea. Sio na vizuri. Yaani huwezi kuja kulebeti eti wale kwa cheza chini tu ya kiwango wafikiri basi ile ndio mpira wao. Na Simba na Yanga hii. Yaani tarehe 12 ufungo sema uko na mgogoro. Uongo huo. Yaani wale wanakufunga kwa sababu ya uwezo. Na kuwapi? Yaani wale wanatufunga si kwa sababu ya uwezo. Ila sasa hivi viongozi wanatengeneza attention kwamba ikitokea tumefungwa ionekane timu yetu sio mbovu isipokuwa tulikuwa tuna mgogoro tu. Ndio kinachokwenda kutengenezwa sasa hivi. Lakini kiuhalisia hacha, yani pale tuwe na furaha wote, tupeane mapilau wote tule, tupeane biliani wote, tukifika uwanjani wao watukanda.
Wana uhakika wa kuchukua kombe la NBC, lakini kimataifa huwa hawana kwa sababu ya sajili zao. Nataka nisikie kutoka kwako kuhusiana na sajili ambazo wamezifanya msimu huu. Unaonaje Yanga wamelenga na klabu bingwa kufanya vizuri au bado sajili zao ni za hapa hapa ndani?
Sajili zao bado za hapa hapa. Na hata wenyewe si unasikia kwamba tarehe 12. Ukimfuata shabiki wote Yanga atakwambia tarehe 12. Hata rais wao wa klabu anakuambia tarehe ngapi? 12. Kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa kwamba aina wachezaji ambao nao hawawezi kwenda kupambana kule, tusidanganyane. Unajua nataka nikwambie kitu kimoja, kuna watu wanashindwa kutumia akili. Mwenyezi Mungu asema enyi wanadamu nimeombeni kisha nikawapeni akili ya kutafakari kujua hili baya na hili zuri. Ile shauri ambayo sasa hivi tunamwona mfalme hapa Tanzania tunamuimba. Wale Mamelodi wamekaa wamemwangalia wakaona huyu hawezi kutuvucha katika nchi ya ahadi. Kavuna nani nenda zako, wakachukua watu pale wakaleta. Lengo na mazumuni kwamba nini? Tumechukua ubingwa wa msimu uliopita kwa shida. Sawa, huyu ameshindwa kutusaidia. Kuendelea kumkumbatia huyu maana yake ni kuendelea kulipoteza taji letu. Ili taji tuendelee kulinda ni lazima tulete wachezaji ambao ni bora. Sio, unanielewa sijui vizuri sijui. Huyu anaachiwa, kuna matimu mengine makubwa yamekaa mwangaza akasema kama hai timu kubwa imemwacha hatuwezi kumbeba sisi. Yanga ameenda amepita naye bila kujali kwa kwamba iko vipi, hali yake ikoje, nini alichofanya. Wao wanasema katika historia ya nyuma alifanya vizuri. Ni sawa, mimi sikatai kwamba historia ya nyuma alifanya vizuri, lakini mpaka Mamelodi anamwacha alikuwa sio na goli 3, sio assist 1, sio. Wanasema na muda mrefu hajacheza zake nje. Lakini wao wanaamini kwenye, na mimi naamini kwenye ligi ya Tanzania atacheza. Hii nani ya kwamba anakusindikiza mpaka kwenye penalty box na anakukata kwamba upate penalty. Watacheza sana tu. Ila kimataifa kule kuna watu wanatumia akili. Yaani ile kimataifa, na ndio maana kwamba hawezi kuvuka. Unaona msimu huu timu zetu zimeisha kwenye hatua ya makundi. Sio kwa bahati mbaya. Wale wenzetu, unajua juzi kwa tumekaa pale tunazungumza, wanasemaje? Wanasema Al Ahly wale wako shirikisho. Nikamwambia sio kwa bahati mbaya. Wale wenzetu kila kukicha wanajiimarisha timu zao. Kwetu sisi hatuwezi hiyo kitu. Yule Al Ahly kaenda kule sio kama kaonewa. Ndani ya ligi yake kuna wengine wameswitch, wako juu zaidi ya kwake. Sasa nyinyi mnabaki na historia tu kwa sababu ni klabu kubwa, lakini kuna watu wanakuja wako juu. Sasa lazima ile ashuke. Hawezi kuendelea kuchukua ufalme kwa sababu kuna watu nao wanaweka hela zao, wanaweka wachezaji ambao wao wajui, lakini wanaleta wachezaji ndani ya ligi ya kwao, unakuta kwamba Al Ahly anachezea tu. Lazima ashuke haja zake shirikisho. Lakini kuja kwake shirikisho kwake, unaweza kushangaa ile kombe la shirikisho analibeba kwa sababu ni bora. Yaani hata Yanga umtoe klabu bingwa umpeke shirikisho, anaweza akaisha robo fainali akarudi zake nyumbani. Kwa sababu uwezo wa sisi usajili, unajua si usajili wa kwetu sisi huwa tunaangalia na sisi wenyewe. Usajili wa kwetu sio ndani na mabluff kesi. Mtu asikudanganye. Hawa wachezaji unaona wa Simba na Yanga hawa, wewe unaona kwamba ni bora. Hata Shiwile sasa hivi tunamuona hapa, unaweza kumuona hapa kesho kutwa kuja kumkuta yuko Mtibwa. Si Chama huyu hapo. Si mnasema Chama yuko mfaya. Katoka zake Simba, kana zake Yanga, Yanga kana zake Singida, Singida Simba amekwenda wamenyakua tena amefanya nini? Umemleta. Wewe unafikiri kutoka zake Simba ndapi kama sio Mtibwa? Hakuna ambaye anaweza kumuona. Na huyo huyo unasema Chama kaamka, ndio huyo unategemea uende naye kimataifa akakufikisha nusu finali. Anaweza kufikisha nusu finali au robo, labda ukutana na timu za Somalia huko, wakiwa mfano hata Yanga akipata pata bahati hivi timu vidogo dogo vya nani nani sawa. Lakini Yanga pale pa Mungu jalia tu na piramidi. Anakuja kuna nazi nyumbani.
Kutana nao nani Mdumange sio? Anakuja kula nazo nyumbani. Watu wako serious brother. Sisi hatuko serious, sisi tuna serious kwenye maneno. Na ndio maana kuta Simba duniani kote timu zinazoleta wa nini wale maafisa habari wanaita wale. Sawa? Unaona wenzetu wanaajiri maafisa habari professional. Sisi tunaajiri maafisa habari wa Mbeya wa Mbeya.
Haona maana gani?
Wallahi na si wapige picha nani? Kufanya nyekundu wa nyeusi. Yaani sehemu ambayo anakuambia huyu yani huyu unamuona na kichwa afu anakuja kuhamisha hana kichwa.
Anasema anapiga mchezaji ambaye wanaume wote watanyanyuka vipande.
Sasa wewe uone sasa wewe duniani kote unaweza kuona, unaweza kukutana na professional kama hiyo. Duniani kote ukienda unakutana waandishi wa habari wale maafisa habari wako professional kabisa. Na hata akisimama ukimkuta anazungumza na waandishi wa habari unakuta anazungumza kiprofessional kifundi kabisa. Lakini wako sisi hawako hivyo. Juzi nimemsikiza Ally Kamwe anasimama anawadanganya watu. Timu toka tunaiogopa ilikuwa ni Al Ahly tu. Sasa hivi ipo kwele kombe lina mwenyewe tunapita nalo. Kwa timu gani? Yaani unapita nalo kombe kwa timu gani? Wakati tajiri mwenyewe anakuambia target yangu ipo ngeti, wanasema wanatumia maana juzi nimesikia wanasema bajeti. Unajua ile bajeti imeshindwa kuielewa. Wanasema mapato na matumizi, mapato wanataka kusanya, wanakadiria kusanya zaidi ya bilioni 20, sio ni bilioni 2, sio ni ngapi. Lakini matumizi ni bilioni 20, bilioni 36 sio na point huko. Sasa nikaa najiuliza kitu kwenye akili yangu, kichwani mwangu. Haya, makusanyo haya, matumizi haya. Sasa hizi zilizozidi zaidi ya bilioni 10 na ngapi hizi zilizozidi wanazipata wapi ili wapate kuzitumia kama sio kutuongopea? Alafu wana yani unakuwa hapo angalia sasa hivi eti unajua mimi hata pale Yanga unajua sasa hivi kwa sababu huku kwetu kuna fukuta. Wale wana furaha. Lakini nataka niwakumbushe kitu kimoja. Kuna kipindi fulani wakati sisi tulivyokuwa tunakafuraha furaha kidogo tunafanya mambo. Unajua sisi tulikuwa tunafanya mambo yaende ambayo ndio leo yanatugharimu haya. Kipindi kile unajua tu yeye mpe rais heshima. Umeona? Lakini hatukujua kama ana athari. Kwa sababu kuna kafuraha furaha kidogo. Ambayo athari yake ndio tunaanza kuiona sasa hivi. Sasa Yanga nao wanakwenda. Juzi naona wanapitisha kipengele chao wanakwambia eti huyu makamu huyu angalia wewe, maana anakuja kufikia hatua kuna siku anakuja kwenye mkutano anakuja kujisahau. Anakuja kusema basi kama vipi rais pia asichaguliwe. Yaani rais awe tu yeye mwenyewe atajipelekeza niendelee kuwepo au nimchague mwenzangu aje anilisi. Yaani itakuja kufikia hatua kwa sababu sasa hivi someka kipengele cha kwamba makamu asichaguliwe. Yaani rais tu ateue. Alafu akiteua mnaambiwa ndio watu wamemaliza. Sio sasa kuna wakati utakuja kufikia kwa mfano kama sasa hivi wanasema matumizi wanataka kutumia bilioni 36 na point. Lakini wametoa mchanganuo wa ukusanyaji wa fedha. Wanakusanya bilioni 22 sio tena hizo ni makadirio kwa sababu maana hizo walikuwa wanakadiria. Sababu wanaweza maka Yanga unajua bana wakifunga mechi moja waende uwanjani. Au utapataje makusanyo uwanjani? Maana atashuka tena. Unaweza kukuta labda wamekusanya ni bilioni 18, 16. Lakini matumizi ni bilioni sasa hizi zingine zinatoka wapi? Nani anazitoa hizi zingine? Si nzuri. Sasa pale walitakiwa wanachama waanze kuhoji kwamba jamani, kama matumizi ni haya, mbona matumizi ni makubwa kuliko kipato tunachokiingiza? Je, hiki kilichozidi tunakitoa wapi? Na huyo anayekitoa baada ya kukitoa hiki kilichozidi nini atataka? Maana si akaja kwa hawa mo kwamba iko taka bilioni 5 weka 7. Wao ndio kuchukua. Maana je yule sasa hivi sasa makampuni juzi kata hapo nisikia alikuwa na maana nini? Kwa naenda kuangalia ana manani yake ile bilioni 80 ngapi anazungumza. Anadai kweli wala sio uongo.
Anadai.
Na mimi unajua mwanzo nilibisha. Lakini baadaye nikaja kugundua kumbe hao wanachokuwa wanakifanya, si hata mikataba wanaivunja vunja ovyo ovyo wachezaji, wanavunja vunja mikataba ovyo, wanaenda. Yeye kazi yake anawakopesha. Akiwakopesha anaweka riba. Mwindi hawezi kufanya biashara hasara, mtu asikudanganye. Hiki kinachokiona sasa hivi kinatokea. Maana mimi ndio kufanya kazi kwa Wahindi. Muhindi ana kawaida moja. Mimi nasi tunafanya kazi pale kwake. Kwanza hataki tuelewane. Sababu hiyo tukielewana tutamuibia. Sio nzuri. Anatengeneza mazingira kila mmoja amuone mwenzake ni adui. Atakuja kwako, atakujaza upepo kivyako, atakuja kwangu, atajaza upepo kivyake. Kwa hiyo mnaweza mkawa mnakaa sehemu moja hivi, lakini mkampendani. Ndio maana hata leo usimuona pale. Jana anasema wamekubaliana. Mimi nataka nipate tamko kutoka kwa Magoli au kwa yule nani yule Mangungu. Mangungu alisema yeye ndo mwenyekiti. Ndo finance. Magoli anasema kwamba yule nani kwangu kwenye Simba mimi ndo mwenyekiti na mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho.
Sasa nataka nijue baada ya kile kikao chao cha juzi, nani amekubali kushuka? Yaani nani ambaye amekubali kuwa chini ya mwenzake, kwamba je, ni Magoli au ni Mangungu? Bwana tubaye bwana, tupeane mikono mambo pate kuisha. Kama vipi mimi nishakubali ndakuwa chini yako, ndakuwa natumika kwako wewe, wewe ndio unachoniambia ndakuwa na kite. Katika wale wawili waje mbele watuambie, bwana sisi wana Simba, kati ya mimi na Magoli bwana, aidha mimi Magoli nimekubali kushuka ndakuwa chini ya Mangungu, au Mangungu atakuwa chini yangu atakuwa anasikiza mimi, ndio tumekubaliana zake tupate kupeleka Simba mbele. Lakini cha mwisho, kuna watu wakwambia eti huu mgongano umekuja tunakuelekea kwenye dabi. Sasa hebu nikuulize swali, kwa Yanga ile na Simba hii ambayo umeiona kule Kagame, maana wakwambia ile sio Simba ile, umeona? Blaza aliweza kushinda makombe kazoea, sijui unaelewa vizuri. Yaani huwezi kuja kudebeti eti wale kwa cheza chini tu ya kiwango, nafikiri basi ile ndio mpira wao. Na Simba na Yanga hii, yaani tarehe 12 ufungwe useme uko na mgogoro. Uongo huo. Yaani wale wanakufunga kwa sababu ya uwezo. Na kuwapi? Yaani wale wanatufunga si kwa sababu ya uwezo. Ila sasa hivi viongozi wanatengeneza attention kwamba ikitokea tumefungwa ionekane timu yetu sio mbovu, isipokuwa tulikuwa tuna mgogoro tu. Ndio kinachokwenda kutengenezwa sasa hivi. Lakini kiuhalisia hacha, yani pale tuwe na furaha wote, tupeane mapilau wote tule, tupeane biliani wote, tukifika uwanjani wao wanatukanda.
Wameweka pozo kwamba tunaweka chini kwanza, afu baada ya nani tena kurudia tena jambo.
Nasema hivi, mimi nataka nikwambie hii weka ishi nayo hii. Yaani hata tungekuwa hatuna migogoro kwa timu hii, labda dakika za mwisho labda waletwe hawa wanazungumza, sio kina Faisal, sio kina Mayele, sio kina, labda dakika za mwisho Faisal surprise ya kuleta wachezaji wengine kama wanne bora.
Naona mbona Mayele akija Simba kweli?
Wale mshinda sheria ambaye kwa zake wazi tu na kajiishia yule anakuja kumweza Mayele kweli. Unajua kuna vitu vingine mimi nakaga na Simba iko nacheka kama hivyo wanafanya vitu vya nani? Haki ya Mungu. Yaani hivi hivi piga za kuhesabu. Umemshindwa huyu ambaye mkachoka choka. Sababu alikuwa kachoka choka tu. Hivi kweli kwa maana unajua sababu kuzungumzia masteka Afrika Mayele yumo. Na pale sio kama kuondoka kwa sababu kaferi. Wafika zake hatua ameshindwana, yeye anataka kutafuta changamoto nyingine. Tofauti na huyu mwingine ameonekana majeruhi na mpira wake umefanya nini? Umekwisha bwana, wewe nenda, uweze kusaidia. Kwa sababu yule huyu kwa mfano yule unamuona alikuwa bwana anaitaka Mamelodi. Ile Mamelodi ilikuwa haimtaki. Sasa huyu Mayele yeye ndio alikuwa anataka Piramidi, ile Piramidi inamtaka. Unaona tofauti ya watu wawili hao. Sasa kama mshindwa huyu ambaye kaachwa tu, mtamweza huyu ambaye atakatafuta changamoto sehemu nyingine. Hebu fuata tu picha tu hapo katika radi.
Shawajibu.
Nataka nikuambie kitu. Sisi hata tungekuwa na furaha hii ishi nayo, hata tungekuwa na furaha kiasi gani kwa timu hii ya kwetu sisi na ile timu ya Yanga, blaza, kuchezea lazima.
Bwana Feruzi.
Wala
Ishie hapo Feruzi.
Ishi na maneno yangu hayo.
Ah, shukrani sana.